Serikali imekiri kuwepo kwa upungufu mkubwa wa huduma ya afya katika wilaya ya Ilala na kueleza kuwa jambo hilo linachangia kuzidiwa kwa hospitali ya Amana, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Akijibu swali la mbunge wa Segerea Bona Kalua lililohoji ni lini serikali itapandisha hadhi zahanati ya Tabata A kuwa kituo cha afya, kwa kuwa jimbo hilo lina zahanati 10 lakini hakuna zahanati hata moja iliyopandishwa hadhi, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Saidi Jafo anasema.
Zahanati ya Tabata A haina eneo la kutosha kukidhi upanuzi wa miundombinu unaohitajika na hivyo inakosa sifa ya kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Ili zahanati hiyo iweze kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya, inatakiwa kuwa na wodi ya wanaume na wodi ya wanawake zenye vitanda 24 kila moja, jengo la upasuaji, jengo la wagonjwa wa nje OPD, huduma za kina mama na watoto, chumba cha kuhifadhia maiti na kuchomea taka, yani incinerator. Kwa kuwa zahanati ya Segerea ina eneo la kutosha, halmashauri ya manispaa ya Ilala imetenga shilingi milioni 75 katika bajeti ya mwaka fedha 2016-2017 ili kujenga wodi zinazotakiwa ikiwa ni maandalizi ya kuipandisha hadhi kituo hicho cha afya. Taratibu za kupandisha hadhi zahanati kuwa kituo cha afya zinaanza katika halmashauri yenyewe kupitia vikao vyake. Hatimaye maombi hayo yatawasilishwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto ili kuipatia kibali.
Akiuliza maswali mawili ya nyongeza, mbunge huyo wa Segerea anaeleza.
Kwa kuwa kata ya Vingunguti ina wakazi wengi na mpaka sasa hivi kata ya Vingunguti haina zahanati yoyote. Kwa kuwa kata ya Kipawa, Minazi Mirefu pamoja na kata ya Kiwalani pamoja na kata ya Kisukuru na Kimanga zina matatizo kama haya haya. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inashirikiana na manispaa ya Ilala ili kata hizi ziweze kuwa na zahanati, lakini pia tuweze kuwa na vituo vya afya ili kuondoa msongamano katika hospitali ya Amana?
Majibu ya maswali hayo yakawa hivi.
Vingunguti kweli, Mheshimiwa Spika, ni eneo ambalo lina wakazi wengi sana, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge ni kweli kwamba eneo hili lazima lipatiwe kipaumbele, lakini naomba nimuombe Mheshimiwa mbunge, japokuwa juhudi kubwa zinafanyika, lakini needs assessment wakati mwingine zinaanza katika mabaraza yetu ya madiwani. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa sababu nia yako ni njema na serikali naomba tuseme kwamba tutakuunga mkono katika eneo hilo, lakini kikubwa zaidi tutaweka nguvu zaidi katika ile eneo letu la kituo cha afya cha Mnyamani pale, lakini eneo la Kipawa, Kiwalani na maeneo haya ambayo Mheshimiwa mbunge aliyosema ni kweli, na pale ukiangalia yana sifa zinazofanana na maeneo ya Vingunguti kwamba watu ni wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba mimi niko radhi kabisa kukutana na Mheshimiwa mbunge tukubadilishane mawazo kwamba tutafanya vipi, na kwa sababu nikijua halmashauri ya manispaa ya Ilala wana mikakati mikubwa sana ya ujenzi wa sekta ya afya. Ukiangalia demand sasa hivi iliyokuwepo hivi sasa, hospitali yetu ya Amana inazidiwa, hata hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili idadi ya wagonjwa wamekuwa wengi. Ni kwa sababu katika ngazi ya chini tunakosa facilities za kuwasaidia wananchi, kiasi kwamba kila mgonjwa anaona kwanza aende katika hospitali ya taifa.
Peter Edson, Mwananchi Digital.